Mtazamaji wangu popote ulipo, jina langu ni Brian Juma, mtangazaji wa idhaa ya Kiswahili katika Melissa TV. Leo tumekita kitambi katika eneo bunge la Embakasi Kusini, na hapa ni Mukuru kwa Reuben na Mukuru kwa Njenga, eneo bunge la Mukuru kwa Reuben na Mukuru kwa Njenga. Hivi leo tumepata msikilizaji wetu na pia ni shabiki wa Melissa TV, atakuwa anatueleza mawili matatu kuhusu uongozi wa Embakasi Kusini. Je, wewe unaitwa nani?
Majina ni Moses Adero.
Moses Adero, wewe ni mkazi wa Embakasi Kusini?
Yeah, mimi ni mkazi wa Embakasi Kusini hapa Njenga.
Swafi kabisa. Hivi leo tulikuwa nataka tukuulize uongozi wa Mawathe, je, unauonaje hivi mwaka wa 2020 na mwaka wa 2027, je, unaweza kumpatia uongozi wa mwaka wa 2027 ama unaweza kufanya uchaguzi upya ama kumuona mtu mwingine tofauti?
Of course, serikali ya 2027 naona ikiongozwa na Gen Z. Kitu ya kwanza ni hiyo. So above 50 years and above, kama wewe ni MP ama nini unaenda nyumbani. Juu kitu ya kwanza hakuna kitu Mawathe ametufanyia hii area. Embakasi South hakuna kitu Mawathe amefanya. Kazi yake ni kugawa bursary usiku, baadaye shule zinakuja zinachoma, madomu zinachoma, watu wengine hawapati bursary. Sasa wanasaidia tajiri kupata bursary. Maskini ndio yule mtoto wake ako shule, hakuna bursary Mawathe anasaidia. So Mawathe, kusema kweli, Embakasi South hatujakuwa na MP hizi 5 years. So mi naona hizi miaka zimebaki mbili akula kule, sioni kama
Umesema uongozi wake ni uongozi wa hafifu.
uongozi hafifu, hatuna MP. Yeah.
Safi kabisa. Hivi leo pia nimekuwa nimekita kitambi katika eneo bunge la Imara Daima, na hapa pia ni katika Mukuru kwa Njenga, na pia mashabiki mbalimbali jinsi walivyoongea wanasema wana uwezo wa kijana ambaye amejitokeza, anasema Masaki. Je, uongozi wa Masaki ni kijana ambaye umemuona ama unaonaje vipi? Kwa sababu yeye pia mwaka 2027 atakuwa anagombea kiti cha ubunge katika eneo bunge la Embakasi Kusini.
Masaki jinsi nimemwona Masaki for the meantime, vitu nimeona amefanya kidogo kidogo zinaweza mpea at least nini ile upato kidogo ya kupata hiyo uongozi 2027, sababu ukiangalia vitu amefanya fanya hapa Njenga, amekuwa hapa amesaidia hapa kununua makompyuta za St. Philip hapo, amewanunulia kompyuta za kufanya nini, kitu Mawathe hajaifanya. So sisi saa hii hatuangalii ati pesa ama tuangalii nini, tunaangalia usaidizi mtu ako nayo kwa wakaaji wa Embakasi South. So Masaki nimeona amejaribu pia, anasaidia saidia, ingawaje hatujampea kiti, but ile usaidizi anafanya kitu, akipata hiyo kiti mtu anaweza tusaidia, anaweza jenga Embakasi, anaweza clean Embakasi. Embakasi sasa ni chafu sana, unaona kitu tunakaa ni kama yani orphans, hatuna MP, hatuna MCA. So Masaki, mi naona Masaki akiendelea venye anaendelea hivyo 2027 hata atauliza mtu kura, automatically atapigiwa kura. But tunataka mtu mwenye atatufanyia kazi pia. Sisi unajua wakazi wa Embakasi South tuko na masharti yetu tutapeana kwa MP. Kama hatafanya hiyo kitu tunataka, tuko right pia ku demonstrate na yeye. So Masaki sioni ubaya, sioni kama ni mbaya sana kulingana na vitu anafanya, sioni kama ni mbaya sana.
Safi kabisa. Iwapo kama yeye anakusikiza akitazama Melissa TV utamwambia nini?
Huyu Masaki, Masaki mimi namwambia aendelee na hizo projects anafanya Embakasi South, azidi kusaidia watu na asikize pia watu akuje kwa ground asikize watu wanasema nini, si asitumie watu venye Mawathe anatumia watu, watu wake wanakuja wanamkora hapa na kudanganya hapa nini, nini, ili mpige kura. Yeye akuje mwenyewe kwa ground, tumuone kwa ground mwenyewe. Yeah.
Na msafi kabisa, amekuwa msikilizaji wetu wa Melissa TV na pia mkazi wa Mukuru kwa Reuben, ambaye ni kauli yake kuhusu mbunge wa Embakasi hapa, na amesema kwamba ni Masaki mwaka wa 2027 na mwaka 2007 kabla ifike Masaki alikuwa anaombwa msikilizaji wetu kwamba aweze kufika katika eneo bunge la Mukuru kwa Njenga na Mukuru kwa Reuben Kutoka eneo bunge la Embakasi Kusini, jina langu ni Brian Juma.